Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. Yes, this is Kadala TV, the house of Tanzanite. Yeah, hili ni somo letu la leo. Get ready, get ready for our lessons today. Get ready for our lesson today. Get ready, get ready. Hili ni somo letu la leo ambalo tutakwenda kujifunza kuhusiana na masuala ya mkaa. Matumizi ya mkaa. Mkaa una matumizi gani zaidi ya yale tunayoyafanya binadamu? Kupikia, kula. Kuna watu wanatafuna mkaa. Kuna wajawazito wengine huwa wanatafuna mkaa, wengine wanakula udongo, wengine wanatafuna chaki. Sasa wengine ndo tunapikia, majority tunapikia. Sasa tunapikia, tunanyoshea, tuna mambo mengi ambayo tunatumia kuhusiana na mkaa. We call it charcoal. We call it charcoal. Toa mkubwa mkubwa huo. We call it charcoal. Sasa hili ni roba la mkaa tumetumia limeisha, na hizi ni chenga chenga zake. We call it charcoal. Charcoal, charcoal. Huu ni mkaa. Fikiri mnauona eh? Huu ni mkaa. Yes. Na hapa ni sehemu ambapo tulikuwa tumechoma lile tanuri letu la mkaa hapa. Kwa hiyo tumeshauvuta, tunatumia sasa. Roba hili limeisha mkaa, zoa tu, zoa tu. Huo ndo tunaotaka huo. Hata kama umechanganyika na mchanga sio shida, uzoe tu. Haina shida kwa sababu hizo punje ndo tunazozitaka hizo. Unaweza ukaona eh? Aya, sogeza na huu mkaa huku. Huu hapa sogeza huku. Usogeze huku kusudi tupate unga hapo chini. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Anzia kule kule. Au hapa hamna? Upo huo huko mwingine nauona. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Tujifunze mawili matatu kuhusiana na faida za mkaa nje ya matumizi ya kibinadamu. Faida za mkaa kwa kuku nje ya matumizi ya kibinadamu. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. To my returning subscribers, ninawapenda sana, ninawashukuru sana kwa support yenu. Bila ninyi tusingefika hapa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana. Sasa twende break kidogo, alafu tuingie kwenye faida za mkaa kwa kuku wetu. Tuna faida gani katika kutumia mkaa kwa kuku wetu? Dada, habari yako?
Nzuri.
Umeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Na unafanyaje hapo? Unafanyaje hapo?
Nachambua chenga za mkaa.
Unachambua chenga za mkaa, niangalie basi. Unachambua chenga za mkaa ili ufanyeje?
Ili tukawachanganyie kuku kwenye chakula chao.
Ili kuwachanganyia kuku kwenye chakula chao. Ongea kwa sauti basi ili tukusikie. Asante sana. Nipo na Adivera hapa, ndo ananisaidia kuchambua huu mkaa ili tukachanganye kwenye chakula cha kuku. Kumbuka chakula chetu tayari kina mchanganyiko kamili. Kwa hiyo hii ni ziada tu ambayo tunaenda kuiweka pale kwa ajili ya kuwasaidia kuku wetu. Ninawapenda sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kushare. Twende tukapumzike kidogo, alafu turudi tuone nini faida za mkaa kwa kuku wetu. Love you my people. Na baadaye tutaangalia tunatumiaje mkaa katika kuwapa kuku wetu, namna gani tu. Hello viewers, tunaendelea na somo letu la umuhimu wa mkaa katika kuku. Tunajua matumizi ya mkaa mengi kama ambavyo nimesema hapo awali, lakini sasa tunaendelea na maandalizi ya huu mkaa. Tunauandaaje ili mpaka wewe uje kuweza kuchanganya kwenye chakula chako cha kuku. Tunautwanga kidogo. Tumechukua hizi chenga hapa kama ambavyo mnaziona, Tumechukua hizi chenga chache tumeweka kwenye kinu, alafu baada ya kuweka kwenye kinu tunatwanga twanga kidogo. Unaweza ukaona humu kwenye kinu tunatwanga twanga kidogo mpaka inakuwa chenga chenga namna hii, alafu tunazitoa tunazitoa tunazitoa, tunatwanga tena kidogo. Sogeza kamera uangalie kwenye kinu, tunatoa. Nichukue kijiti hapa. Unaweka kwenye kinu muda mrefu mno wewe, usikae sehemu moja muda mrefu. Tunatwanga twanga. Lengo letu isiwe unga, zile chenga chenga zipungue size ili waweze kula. Ikiwa unga italeta madhara baadaye, kwa sababu huu unga ni mlaini sana, wanaweza wakapaliwa au ikahama njia, ikaacha njia ya maji ikaenda kwenye mfumo wa hewa, kuku akafa. Kwa hiyo tunavunja vunja tu ile size ya mkaa. Unaona kinu chetu tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo tunaweka kinu chetu chini na unga wetu ndo kama hivi mnavyouona, upo vizuri kabisa huu. Huu sasa tunauchukua tunaenda kuweka kwenye kuchanganya na chakula cha kuku ambacho tayari kilishachanganywa na ile michanganyiko na zile ingredients ambazo tuliwahi kuzizungumza hapa. Kwa hiyo tunaenda kuchanganya. Tukishachanganya then tunachukua tunawapa kuku. Unaweza ukawapa kuku wako walau mara moja kwa mwezi. Faida gani za kuwapa kuku huu mkaa? Tutaenda kuziona soon. Twende break kidogo. Asante. Halo, tunaendelea na zoezi letu la kuandaa chakula mchanganyiko wa mkaa na chakula chetu. Hawa ni broiler na unaweza kuona vyombo vyao havina chakula, wamevitupa tupa humu ndani. Sasa tunachofanya ni kuchanganya kile chakula vizuri sana, alafu ndiposa tuanze kuwagawia chakula. Kwa hiyo hawa ni broiler wetu. Mchanganyiko huu tunawapa Sasso na broiler tu, hatuwapi broiler, ni Sasso na broiler tu. Kwa hiyo sasa unaona wanavyojikusanya hivi, wanajikusanya kwa sababu ya njaa. Weka chakula kwenye mfuko hapo ili tuchanganye. Shika chakula weka hapo. Kwa hiyo nimeona niwapitie kidogo hapa ili niwaonyeshe ni kuku gani hasa wanahusika na hili zoezi zima la kuwekewa chakula kwenye mkaa. Na kuna faida za kuwapa mkaa kuku wetu. Faida hizo ni pamoja, oh, toa kwenye daftari, wanachafua daftari. Ni pamoja na kutibu minyoo, coccidiosis, wanawapa nguvu mwilini, ni kinga kwa ajili ya bakteria mbalimbali, inasaidia kukata kuhara na mambo mengi kama haya. Kwa hivi tutaangalia muda sio mrefu ni kwa namna gani tunakwenda kuchanganya. Sasa tulikuwa tunaandaa mkaa wetu, sasa tunakwenda kuchanganya na tuone ni namna gani tunaenda kuchanganya mkaa wetu na chakula. Then baada ya hapo tutakuja tuwape chakula. Wamechanganyikiwa na njaa, tumewapa maji lakini hatujawapa chakula. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. We love you my people. This is Kadala TV.
The House of Tanzanite. Love you more. Kama ambavyo tumesema, kwa wewe mgeni, welcome back to our YouTube channel Kadala TV, the House of Testimony, the House of Tanzanite. Yes. Sasa tunachanganya chakula chetu. Tumeshaweka mkaa na wote mmeona. Hiyo ndo process sasa. Tunaweka mkaa wetu kwenye chakula. Kwa nini tunaweka mkaa kwenye chakula? Faida za kuweka mkaa kwenye chakula. Faida ya kwanza, mkaa ni dawa ya minyoo kwa kuku. Lakini faida ya pili, mkaa unasaidia kufunga kuharisha mapema sana kama kuku wako wanaharisha. Faida ya tatu, mkaa unasaidia kustopisha kuhara kama kuku wako wanaharisha, wanaacha mara moja. Lakini mkaa ni dawa ya mafua kama ambavyo nimesema. Kama ambavyo nimesema, mkaa ni dawa ya mafua. Mkaa unastopisha kuharisha, lakini mkaa unakusaidia wewe kuku wako wasipate dawa za hapa tena kukaa mziki. Wacha nikae chini kabisa ili nifanye kazi vizuri. Si unaona hiki chakula tayari kimebadilika rangi, kimekuwa kama cheusi, ni kwa sababu ya mkaa. Lakini huu mkaa unasaidia pia kuua minyoo ambayo inasumbua kuku wako. Mkaa pia unasaidia kukata mafua kwa kuku wako. Kuku wako hawawezi kushambuliwa na mafua ovyo ovyo. Lakini mkaa huu pia unasaidia kuponya magonjwa ya typhoid. Magonjwa ya typhoid, kuku wako wanakuwa wanaharisha aidha damu au njano fulani hivi. Ndio maana nilikuwa nasisitiza kwamba mara nyingi ujitahidi kukagua kuku wako. Kagua usalama wao, lakini kagua vinyesi wanavyotoa. Vinyesi vinakupa tafsiri wewe ya kujua kuku wako wana ugonjwa au hawana ugonjwa. Kwa kawaida kuku anatakiwa atoe kinyesi kikavu, kinyesi ambacho kina mchanganyiko wa rangi fulani hivi, kijani fulani na nyeupe fulani, lakini ni kikavu. Ukiona kijani na nyeupe alafu muharisho, hilo ni tatizo tayari. Na coccidiosis au typhoid mara nyingi wanaharisha nyeupe, damu na kijani fulani hivi. Lakini mkaa ni dawa nzuri sana. Prosesi yake tulichukua mkaa kidogo ambao ni chenga chenga zile, tukazitwanga twanga ili tupate hizi punje ndogo ndogo ambazo kuku anaweza kula, lakini tukachukua kinu tukatwanga twanga zaidi ili zipondeke, ili kwamba aweze kula. Na tunatwanga hivi ili kwamba kusiwe unga sana, ili tu zile punje zikatike katike, ili kwamba wasiweze kupaliwa, kwa sababu ikiwa unga kabisa, kama sio hizi chenga, ukiwa unga kabisa ule unga unaenda kwenye njia ya hewa. Ukienda kwenye njia ya hewa, kuku lazima atakufa. Kwa hiyo tunatwanga kidogo tu ili kupata hizi small particles na ili tuweze kuwapa kuku wetu. Sasa hiki tumechanganya kiasi kwa ajili ya hawa broiler session ya asubuhi, lakini baadaye tutawachanganyia tena, na unaweza ukawapatia kwa siku mara moja, kwa mwezi mara moja. Unawapatia kwa mwezi mara moja. Ukiona kesi iko imezidi sana, unaweza ukawapatia kwa mwezi mara mbili. Maana kila baada ya wiki 2 unawapa, kila baada ya wiki 2 unawapa, unakuwa umemaliza. Na faida nyingi sana za kutumia mkaa. Huondoa gesi tumboni pia mkaa. Kuku akiwa na gesi tumboni anakosa hamu ya kula, anakuwa hana amani, na wakati mwingine anaweza akafa. Kwa hiyo mkaa unaondoa gesi tumboni. Mimi huwa nikisoma kwenye mitandao huwa naandika, hata nikisoma kwenye vitabu huwa naandika. Kwa hiyo nikiandika ninawe nakuletea. Kwa hiyo kitu kingine, kujenga kinga ya mwili. Mkaa pia inajenga kinga ya mwili kupambana na virusi. Virusi vile ambavyo vinashambulia kuku wako, virusi vya mafua, lakini virusi vya kideri. Kuna dawa moja tunawapaga kila baada ya miezi 3, ile Newcastle, ni kwa ajili ya kupiga kideri. Kwa hiyo ukiwapa mkaa inasaidia kuwakinga hata na kideri, lakini kuwakinga Na virusi vya mafua. Kwa hiyo inasaidia sana mkaa kulisha kwenye kuku, lakini usilishe kila siku. Unajua tena hii ni carbon dioxide, usilishe kila siku, ina produce carbon dioxide. Kwa hiyo usilishe kila siku, unalisha mara chache katika mwezi wako. Inategemea na serious ya tatizo lako, liko serious kwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya mkaa. Lakini nimesema pia inazuia kuharisha, huongeza afya ya kutaga mayai na kuimarisha yale mayai, si ile afya ya mayai yanakuwa bora zaidi mkaa, na lile ganda lile la yai inakuwa bora zaidi, inaimarisha mifupa, lakini pia inaondoa minyoo, ni dawa ya minyoo pia. Kwa hiyo unaona faida ziko nyingi, ukikaa unasikiliza afu unaandika utapata sio faida chini ya 8 au 7. Kwa hiyo hizo ndo faida za kuku wetu. Lakini mkaa gani tuutumie? Mkaa unaotakiwa kutumia sio mkaa unaotokana na miti ya kupanda, ile miti inapigwa dawa. Mkaa unaozungumziwa hapa ni ule mkaa ambao unatokana na miti pori, ndio mkaa tunaozungumzia hapa. Miti ile ya kupanda inapigwa dawa, ina chemicals nyingi, kwa hiyo inaweza ikaleta sumu kwa kuku wako, ile inakuwa haifai. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Namna ya kuwapa, hatuwapi kwenye maji, tunawapa kwenye chakula. Ukiwapa kwenye chakula inakaa sawa sawa, na halafu baada ya hapo akinywa maji inakuwa bie. Nawapenda sana, ndio maana nawaletea vitu vizuri vizuri, nawaletea vitu ambavyo vitakusaidia sana katika mifugo yako. Kwa hiyo kuna mtu ameniuliza maswali, amesema mimi kuku wangu wanaharisha, mimi kuku wangu wana mafua makali. Sikiliza clip zilizopita ambazo nimeandika title mafua, dawa ya mafua, kutibu mafua, ugonjwa wa mafua. Sikiliza hizo clip utaona dawa ambazo mimi nimetumia, kwa sababu mimi sio daktari, mimi ni mfugaji. Kwa hiyo najifunza kupitia wale wataalamu wa maduka ya madawa. Kwa hiyo nenda duka la madawa, kaulizie, sikiliza clip yangu, alafu wewe uende ukaangalie ni dawa ipi utaweza kutumia. Ziko nyingi mno, siwezi kuambia chukua hii, chukua hii, nitakusumbua. Ni bora uende wewe duka la madawa kwa kutana na wataalamu, waambie tatizo la kuku wako, then wao watakusaidia. Nilikuwa nataka nikuelekeze hilo. Nataka sasa nikuonyeshe namna gani tunaenda kuwapa wale kuku chakula ili wewe uweze kuona watakavyokuwa wanahangaikia chakula chetu. Mazoezi ni muhimu. Mazoezi ni muhimu sana. Sasa tunachukua chakula chetu tunaenda kulisha. Nafikiri tuende tukacheke. Alafu tukachotee pale kando. Maana wamechachamaa hawa jamaa. Let's go. Ingia huku sasa. Hawa wanazingua hawa. Wanazingua mno. Wanajidai wana njaa sana.
Wakishakula hiki chenye mkaa, alafu baadaye tunatoa tunawawekea chakula kile ambacho hakina mkaa. Lengo wapate tu hii dawa, ndio maana tunawawekea hivi kidogo kidogo. Wakishamaliza hii dawa, baadaye tunawawekea chakula cha kawaida, tunaendelea na utaratibu. Hivi ndivyo namna ambavyo tunaandaa chakula chetu kwa kuwawekea dawa ya mkaa ambayo inaenda kupambana na magonjwa mengi sana kuhusiana na kuku wako, inaenda kuwakinga kuku wako. Kwa hiyo fuatilia hii clip vizuri mwanzo mwisho, uielewe, alafu nenda kafanye na wewe. Sasa mtu anaona pale kichwa cha habari matumizi ya mkaa, hasikilizi hiyo clip mpaka mwisho, anasikiliza kidogo, alafu baadaye anakuuliza swali, niandaeje huu mkaa? Siwezi kukujibu. Sikiliza mwanzo mwisho, angalia process yote niliyokuonyesha, alafu nenda na wewe kafanya. Mimi nakusubiri tu majibu kutoka kwako. Baada ya kuwapa huo mkaa, umeona nini? Hicho ndio nitakachosubiri kutoka kwako. Nakupenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. This is Kadala TV, the house of Tanzanite. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe. Thank you.